Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii na kuwapa kongole maseneta ambao wamewafokea ama wamemfokea waziri wa fedha ambaye ameanza kuonyesha utovu wa nidhamu na mamlaka kuingia kichwani kwake kwa kukosa kuheshimu Senate kama chumba cha kuwakilisha raia. Mheshimiwa Spika, ningependa kujihusisha na matamshi ya Mheshimiwa Mungatana kwamba Kenya hii na kaunti 47, Kenya hii na zaidi ya maeneo bunge 290, Kenya hii na maeneo ya wadi zaidi ya 1000 na makabila yote yamo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, iwapo mawaziri watakuwa wanaangalia maeneo yao na kutenga fedha za kuwatetea wao, hakuna haja wao kuleta stakabadhi za kupitishwa hapa Senate. Wawe wanaenda katika vijiji vyao wapitishe bajeti zao na watuachie sisi jumba la Senate na jumba la kitaifa kutetea Wakenya. Mheshimiwa, ni dhahiri shairi kwamba hali si nzuri hapa Kenya, na kila mara sisi ambao tuko mrengo wa serikali tunawatetea, tunatunga sheria, tunakaa hadi usiku wa manane kuhakikisha kwamba sheria tunazotunga zinaweza kuboresha maisha ya wananchi. Lakini hatuwezi kesha hivyo alafu yule tumempa mamlaka na nafasi ya kuamrisha jinsi fedha zitatumwa anatupiga teke. Hatuwezi bembelezana hivyo Mheshimiwa Spika, na lazima tukubaliane, iwapo tuko sisi ambao tuko serikali tunafanya yale serikali inataka, na wale ambao wako katika serikali kufanya kazi hawaheshimu kazi zao, basi tukutane hapa, siku watataka tuwasaidie pia sisi tutakataa, tuone kama hizo fedha watapata. Juzi wamekuwa na turai hapa tupige kura ziende mashinani. Tulikubali kwamba tuko katika serikali, lakini tuko katika serikali, wale tunatetea wanatudharau, wanatuonyesha kiburi. Sasa tukubaliane, na mimi naomba viongozi katika mrengo wa serikali, siku ipo watakuja, watatuomba tupige kura, tupitishe miswada yao. Wacha tukatae, alafu tuone watatupigia makofi ama watatushurutisha. Mimi naongea kwa niaba ya watu wa Bungoma. Wametangaza kwamba wanapandisha hadhi hospitali ya Bungoma. Ni sawa, tumekubali. Lakini iwaje mtu anatangaza fedha za kwenda kwao na sisi wanatuambia tu tumepandisha? Kupandisha nini? Hata wale katika nyumba zao ukiamka kuna vitu unapandisha. Serikali bendera hupandishwa. Sasa lazima watuambie kaunti hizi zote wamepandisha nini ili Mkenya afurahi kwamba tunaunga serikali mkono. Lakini upumbavu ambao tunaona Mheshimiwa Spika, na kiburi na fedheha, hatutakubali. Na naomba kama jumba la seneta amrishwe kuja hapa, na huko kwetu akija kibwatabwata kitaumana. Sisi sio watoto, sisi ni viongozi, tumepigiwa kura. Tunawaheshimu na wao pia watuheshimu. Njia ni mbili. Asante sana Mheshimiwa Spika.